Kanisa la Kisinodi, ndugu zangu, leo neno la Mungu lina utajiri mwingi sana. Hatungeweza kuzungumza tukalieleza tukamaliza, lakini yale yaliyo makuu tutakayoweza kuyazungumza kadiri Roho anavyotuwezesha, tuyasikilize, tuyashike, twende tukayafanyie kazi, na kazi ianze hapa hapa. Somo la kwanza limezungumza juu ya Ibrahimu. Huyu ni mtu mmoja ambaye anajulikana kama rafiki yake Mungu. Walizungumza mara kadhaa kwa uhusiano wa urafiki wa kawaida kabisa, usio na mipaka, usio ningeweza kusema na isipokuwa hawakuweka kanuni kwamba ukifanya hivi nitakuwa rafiki yako, na ndio urafiki wetu wa kawaida unavyokuwa. Na hivi tukikumbuka yule rafiki ambaye tunampenda kweli, tutagundua ya kwamba akiomba kitu hatuwezi kusubiri mara mbili aombe, na kabla hajaomba tunaelewa kwamba yule anahitaji lile, tunamsaidia. Huu ni urafiki, ni uhusiano wa kawaida sana kati ya wanadamu. Lakini kuna yule mtu ambaye ni mkarimu wa ziada, lakini kila mwanadamu ana rafiki yake wa karibu zaidi. Urafiki wetu unatuwezesha tumsaidie mwingine wakati ana mahitaji. Injili inasema kuna watu ambao watatujia, sio marafiki wa jirani sana. Wapo katika makundi ya marafiki, kuna wale ambao si wa karibu sana. Kwa hivi tunasema leo anaweza akaomba kiberiti, kesho akaomba na kuni, kesho kutwa akaomba akaokote kuni msituni kwako, na mtondogoo akaomba shamba la miti. Unasema huyu anakoelekea ataomba na nyumba yangu. Sasa somo la leo linasema nini? Ibrahimu ni rafiki yake Mungu, rafiki mzuri. Kuna kati ya marafiki zetu kuna wale ambao hana kitu sana, yani uwezo wake ni wa kawaida sana, pengine ni maskini tu, walakini ana moyo mwema ndani yake. Mungu ni mwema. Vijana huko juu mpo? Vijana mpo na watoto? Aha. Ndio tunasikia maneno haya kwamba marafiki hawa ambao ni wa kweli, haijalishi. Katika Biblia tunaye Daudi na Yonathani mwana wa mfalme. Walikuwa marafiki, mmoja ni mwana wa mfalme, mmoja ni mwana tu wa mkulima, wa mfugaji wa kawaida. Lakini ule urafiki wao ulikuwa wa kweli mbele za Mungu, kiasi kwamba yule aliyekuwa mwana wa mfalme akamwambia, wewe hapa Mungu atakujalia kuwa mfalme, mimi nitakuwa chini yako. Naye ni mwana wa mfalme. Kwa kawaida anayerithi ufalme ni mwana wa mfalme, lakini anamwambia Daudi hivi. Sasa marafiki hawa ambao wanapendana hivi watasaidiana. Rafiki ambaye si wa karibu sana ndiye yule anamuongelea Yesu, anakuja anagonga usiku wa manane, wewe umelala, naomba unisaidie. Mikate mingapi? Mitatu tu, na unaelewa unayo mitano. Bwana, mimi nimelala muda mrefu, kwa nini unanishtua saa hizi? Anagonga tena. Ah, usinisumbue bwana, mimi nimelala na watoto wangu. Anagonga tena.
Yesu anasema huyu mtu baadaye anakufahamu sana, huwa unasumbua pengine, lakini mara moja moja atafungua kwa sababu ya kugonga kwako kwingi. Tuishie kusema haya. Somo la kwanza, Abrahamu ama Ibrahimu ametengeneza urafiki na Mungu, urafiki wa marafiki wazuri kabisa. Hakuwa na kitu kikubwa sana cha kumpa Mungu, ila Mungu amempenda bure, kwa raha tu, kwa furaha tu. Huyu ndiye anayeweza kusimama na kuwaombea wengine. Hakuwa na hila Ibrahimu, alikuwa mtu mwema kabisa, hakuwa na ubaya wowote, alikuwa rafiki wa watu wengi. Kwa hivyo siku ilipofika, hakimu mkuu ambaye ndiye anatakiwa kuhukumu Sodoma na Gomora kwa sababu ya maovu yale, huyu aliweza kusimama na kumwomba Mungu, kuomboleza Mungu, wakitokea 100 wenye haki katika hilo kundi lote, jiji lote lenye watu labda milioni 5, utaangamiza? Hapana. Wakitokea 40, hapana. 30, hapana. 10, je? Hapana. Angeweza kushuka hadi moja, kwa sababu mwisho wa safari nani aliokolewa? Wangapi? Huyu Loti. Kwa hivyo ndugu yangu, kama unaishi maisha ya uadilifu, usifikirie Mungu hakuoni. Matatizo yote tutayapata, lakini Mungu anasimama na yule mtu mwadilifu, mtu ambaye anatenda wema kwa wenzake, mtu ambaye anajitahidi kuishi wanadamu wake kadiri anavyoweza na kuzitumia mali zake kadiri ukarimu unavyomruhusu. Usigawe kwa majirani wewe ukabaki maskini, watoto wanalia, sio hivyo. Lakini una cha watoto wako, una cha familia yako, na mgeni akibisha hodi hakosi chochote. Aina hiyo ya mtu anaitwa Ibrahimu. Hawezi kukosa nafasi mbele ya Mungu. Ndiyo haya tuliyoyasikia kwamba huyu Ibrahimu aliomba kwa Mungu, kuomba kwa niaba ya wale watu, naye Mungu akawasikia, akamsikia, akamjibu haja yake. Alimuokoa mtu mmoja katika jiji lile, katika mji ule. Ndugu yangu, somo la pili halijatofautiana na somo la kwanza. Sisi ambao tumebatizwa, sisi tunaomfuata Kristo, tunabatizwa ili tuweze kumfuata Kristo katika hali zake zote. Inapendeza kuona Mkristo mwingine anapoumwa anasema Mungu yupo pamoja nami. Inamtuliza yule anayemuuguza. Nasema haya mateso ninayo, lakini naona Mungu kabisa ananisaidia, si bado ninapumua. Unaona mtu mlemavu anajituma kwelikweli katika kazi zake anazoweza. Unaona mtu chongo, lakini ndiye anayesoma vitabu vingi na kuelekeza wenzake. Unaona mtu mzima asiyeumia popote, hana kilema, ila huyo ndio mwenye matatizo. Matatizo yanaanza wapi? Uhusiano wa sisi na Mungu, kutambua kwamba Mungu anatupenda sote. Tukikosa kujua hilo, tunaanza kutetereka. Tuseme nini? Yesu amesema hivi, ikiwa sisi ambao tutampa mkate jirani yetu kwa sababu tumechoka kumsikia, yaani tutampa tu kwa sababu tumechoka kumsikia sisi hapa, je, Mungu aliye na huruma sana hataweza kutupatia Roho Mtakatifu bila kipimo? Kiuhalisia Mungu ameshatupatia Roho Mtakatifu bila kipimo, ila wengi hatujitambui. Ninaamka asubuhi nina malalamiko, ninaamka asubuhi sina shukrani, ninawadai wadeni wangu kuliko ninavyokumbuka kulipa madeni yangu. Haya mambo yote yanatuandama.
Tunakosa kusamehe wenzetu. Maneno yamesemwa mazito sana hapo. Utusamehe makosa yetu kwa sababu na sisi tunawasamehe walio tukosea. Maneno ni haya. Utusamehe makosa yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumuiaye. Yaani tumeshamsamehe, ndio maana tunakuja kusali sala ya Baba yetu. Leo tutasali Baba yetu kwenye misa hii. Jiulize, unaposali Baba yetu utakuwa unasali ili ukitoka nje uulize, wewe ulisalije Baba yetu lakini hujanisamehe? Au nitajiuliza mimi mwenyewe kama nimemsamehe yule jirani yangu ambaye siku zote nimeona ananiumiza moyo. Kitu gani nitasali kwa Mungu leo? Mungu ni mwema. Kila mtu anataka asamehewe makosa yake. Napenda kurudia mfano huu. Mwahi kuona kichaa amefunga makopo na kila kitu, takataka zote, rundo linatosha hivi, analibeba mgongoni kila aendako. Umewahi kujaribu kumnyang'anya lile rundo uone atafanya nini? Hilo ni mzigo. Umewahi kumnyang'anya uone atafanya nini? Kama hujawahi, basi ukipata mmoja jaribu kumnyang'anya. Anaona ni mzigo wake, ni haki yake kuubeba, wewe unaelewa haumsaidii kitu. Ndicho tunachofanya mara nyingi. Mizigo ya dhambi, mizigo ya kutosamehe, mizigo ya madeni ya watu wale walishakufa, wengine hadi wamekufa tayari. Tunaendelea kubeba tu kwamba huyu mtu simsamehe, sitaweza kumsamehe kabisa. Unabeba makopo, matakataka yote, umebeba udongo ndani ya gunia, unaishiwa nguvu, unaugua, lakini unasema nitabeba hivi hivi, ni mzigo wangu, usininyang'anye, nimekuomba msaada. Leo tunaalikwa na Mungu tumtazame Ibrahimu, tumtazame Yesu mwenyewe, tuwatazame watakatifu wengi ambao wameweza kusamehe wakapokelewa na Mungu. Wengi sana, orodha ni ndefu sana. Ndugu zangu, kila mmoja ajiulize. Leo tumekuja kanisani, tumeingia lango la kuingia nyumba ya Mungu. Antifona ya kuingia imetuambia hapa ni patakatifu pake Mungu. Unaingia mahali patakatifu pa Mungu. Saa zingine naingia lango lile, naingia tu kwa sababu kila mmoja anaingia. Nimeondoka lango la nyumbani kwangu, naingia lango la nyumbani kwa Mungu, ninatoka kwa Mungu, ninarudi nyumbani kama nilivyoingia. Sijabadilika chochote cha pekee. Tujiulize kwa nini? Swali ni jepesi sana. Muulize jirani yako, ungependa ukitoka kwenye misa hii uwe umebadilika? Kuna wengine wanashindwa kuongea. Mungu ni mwema. Rudia tena swali, ungependa ukitoka kwenye misa hii uwe umebadilika? Ni rahisi kuuliza swali. Sasa toa majibu yako sasa kwa mwenzako. Sasa mtajie umebeba mzigo gani? Ehe, Mungu ni mwema. Umeona ulivyo ngumu kutaja mzigo. Alafu mizigo mingine haina faida kabisa, ila mizito sana. Mtu anang'ang'ania kubeba mgongoni, tena na bebesheo kabisa. Lakini baba, Mungu ni mwema. Kina mama, Mungu ni mwema. Watoto, Mungu ni mwema. Vijana, Mungu ni mwema. Umebeba mizigo gani? Mungu angesema leo unapotoa sadaka utoe na mizigo yako hapo hapo, ungetoa mzigo gani hapo?
Wakati wa maombi uweke mzigo wako hapa. Ungeweka mzigo gani hapa leo? Mimi ninayo mingi, kama mlivyo nyinyi, siwezi kutaja yote. Tumsifu Yesu Kristo. Kila mmoja angetamani kusema kitu fulani, ila kwa haraka haraka angekosa cha kusema. Tunapoingia kusali, tujipange mapema, tujue tutaenda kuomba nini, sababu ni kuomba. Tumeambiwa cha kwanza sio kuomba, ndugu zangu. Tutengeneze uhusiano mzuri na Mungu, tuwe marafiki na Mungu. Ikiwa hakimu ndiye rafiki yako, fikiria kitu hiki. Rafiki yako ni hakimu, halafu umekosana na mtu, unaishi maisha yako vizuri, hakimu ni rafiki yako, mtu aje akukosee. Trafiki ni jirani yako na ni rafiki yako mzuri sana, unaelewa ni rafiki yako, sio rafiki yako tu, unaelewa anakupenda sana. Ukafanya kosa kwa bahati mbaya, unadhani utakamatwa? Tuseme ile ya ukweli, ni utakamatwa? Ndiyo, anaweza kaja akakuangalia, una rafiki yako ni yule atakayekuwa amekukamata, sawa, mmekosana na mtu mwingine, halafu unajua mahakamani kesi itaenda, unaenda kwa moyo safi ukijua huna kosa. Siku hizi watu wanahonga sana pesa, ni kweli, ni kweli. Sasa ukijielewa kwamba uko hivyo, una haja ya kuhonga? So unaelewa Mungu atakutetea, lakini hakimu atakutetea, lakini mashahidi wote watakutetea. Sasa wengi tunapenda kutumia hongo, tunaishi ovyo ovyo, halafu tukikamatwa tutumie hongo kuanzia hatua namba 1. Kwa Mungu kuna hongo. Matajiri wengi wangebaki hai, hawangekufa. Watu wengi wangebaki hai. Tungekuwa tunakufa watu wa kawaida wale na watu maskini maskini hivi, hao ndio tungekufa haraka. Lakini kwa Mungu hakuna hongo. Ndio sababu moyo wako ndicho kipimo chako, ndio kiingilio. Tufike katika muda wa sala, tumpe Mungu nafasi ya kuhusiana naye. Tutengeneze urafiki mzuri, uhusiano mzuri wa Mungu na Ibrahimu. Tutengeneze uhusiano mzuri wa Yesu na mitume wake. Bwana tufundishe kusali. Hawaombi mambo makubwa, tunahitaji utajiri. Hapana, utufundishe kusali. Hilo hitaji lipo ndani ya moyo wa kila mtu. Baba upo. Tunashughulika sana kwenye mambo ya mwili, mambo ya kujenga familia, mambo ya tunakosa nafasi ya kumshirikisha Mungu. Hata kokote unakokuwa, hata kama ni kazi nyingi ulizo nazo, unatakiwa uzifanye zote, huko huko muombe Mungu. Mungu yuko wapi? Ndugu zangu, Mungu yuko wapi katika simu yetu ya kwanza? Mbinguni, duniani na wapi? Mahali popote utakapokuwa wewe, Mungu yupo huko huko. Hata Zaburi inasema. Kwa hivi usiogope ukasema sasa Mungu atafanyaje? Kwanza huko hayupo, anakuona tu. Na huruma ya Mungu haina kipimo, na kipimo chake sio kile kipimo tulichonacho sisi. Ndio maana tumealikwa leo. Unaomba msamaha, ndio. Umesamehe? Unaomba sala yako ipokelewe, ndio. Wewe umepokea maombi ya wenzako huko unakoishi? Kipimo hicho hicho tunachowapimia wenzetu ndicho anatumia Mungu kutupimia na sisi. Tena na ziada, tunaambiwa ukisamehe na wewe kipimo chako kitamiminwa, kama ni lita mpaka inabubujika, kama ni kikombe mpaka kinabubujika, kama ni furaha utafurahi mpaka furaha yako ibubujike. Lakini sasa kama ni huzuni, kikombe cha huzuni kikibubujika, unakuwa na huzuni kiasi gani? Kwa hivi usiingie ndani ya kanisa hili, hekalu la Mungu, nyumba ya Mungu, tukashindwa kumwomba Mungu chochote. Tumekataliwa kuanza na maombi.
Sala ni ya mahusiano na Mungu, kati ya Mungu na sisi anayetupenda sana. Kwanza tumpende Mungu. Tumesikia neno la Mungu, tutamani kumjua Mungu. Tumpende Mungu, tumpende jirani. Tumtumikie Mungu, tuwasaidie na majirani. Tenda wema, nenda zako, usisubiri tena asante. Unaweza ukatenda wema ukatukana, unajipendekeza. Umemaliza kazi, endelea na safari. Thawabu yako ipo kwa Mungu. Tukishafanya hivi sasa, yanayobaki tumwachie Mungu. Mungu anatamani kutuona tukidumu katika wema wake, kwa sababu ndicho alichotuumbia. Ametuumba tukiwa wema. Yawezekana anashangaa sana akiangalia hali tunayoishi nayo. Yaani mwilini hakuna kinachoumwa, hakuna kilema. Rohoni tuna vilema vingi. Tunakosa kuwa watu wa shukrani. Tunakosa kumwabudu Mungu kadiri inavyostahili. Tunakosa kumpa Mungu nafasi yake hata masaa mawili kwa siku, kwa sababu si sehemu ya 10 ni ya Mungu, sio? Hivi masaa 24 sehemu ya 10 ni masaa mangapi, ndugu zangu? Masaa haya na dakika 4 siku, kila siku masaa mawili na dakika 4 usiyatumie. Umpe nani? Tumpe Mungu wetu. Je, tunatumia muda kiasi gani katika siku kusali? Halafu katika wiki zima Jumapili usiitumie kwa mambo yako ya binafsi. Nenda ukakae chini, soma maandiko matakatifu. Kama huwezi, lala. Mwambie jirani yako hivi, siku ya Jumapili usifanye kazi. Ameitikiaje? Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa hivyo matatizo mengi tunajitafutia sisi, alafu tunaenda huko nje, tukitoka, Mungu huyu huwa ajibu sala zangu. Unafikiri Mungu ni mtu kama sisi? Tena ametuuliza swali hili hili, mnadhani mimi ni kama ninyi wenyewe? Hapana. Basi ndugu yangu, hata kama umeingia namna gani kwenye hili kanisa, ulichoingia nacho jiulize, unataka kutoka nacho? Huo mzigo uliobeba unataka uondoke nao? Yesu alisema, jitwikeni nira yangu mkajifunze kwangu. Sasa unataka ubebe mwenyewe? Haina shida, endelea. Yesu hakunyang'anyi mzigo wako, ila watu wote wanaona huo mzigo haukufai, hustahili kubeba huo mzigo. Una kitu kizuri zaidi, una thamani kubwa zaidi, na ndivyo anavyokuona Mungu, ndivyo unavyoonekana mbele za Mungu. Kwa kuendelea kubeba mzigo usiostahili kubeba, unashindwa kutekeleza mengi yaliyo mema na kuwaleta watu wengi kwa Mungu, wewe mwenyewe na watu wengine. Basi jiambie sasa hivi, mwishoni mwa misa hii nitatoka nimeacha ile mizigo. Na wakati wa sala za waamini usisite kutoa lile ambalo linakusumbua. Mpe Mungu. Kwa nini ubebe mzigo unaokuzidi kipimo? Lakini kama ni yale ya kawaida, uyabebe kadiri ya uwezo wako, kwa sababu Mungu hakupatii mzigo mzito kuliko uwezo wako wa kubeba. Kwa hiyo yanayowezekana beba, lakini mshirikishe Mungu, hutazidiwa. Anayeangaliwa na daktari, mgonjwa anayeangaliwa na daktari kila wakati, na daktari akimuuliza kila wakati, unaendeleaje? Aonyeshe walau furaha ya usoni, aseme naendelea vizuri, ninajitahidi, panauma na hapa na hapa, akaonyesha, anasaidiwa haraka sana. Lakini usiendelee kusema unaendelea vizuri alafu umenuna. Daktari anauliza unaumwa wapi? Hakuna. Alafu umenuna. Utatibiwa wewe kweli? Umefika kwa daktari, usiondoke na magonjwa yako. Msifu Yesu Kristo. Umefika kwa daktari, usiondoke na magonjwa yako. Magonjwa ya moyo ni mengi. Mungu ni mwema. Mwaliko, watu wanahangaika kusiku. Ijumaa ya kwanza ya mwezi wapi?
Ijumaa ya kwanza ya mwezi wapi? Hapa tunakuabudu Ekaristi. Ninawakumbusha tu, Yesu ametupenda sana. Amezaliwa kwa ajili yetu, akaishi, wakamuona, wakaona kama sio Mungu kwa sababu amekuwa mtu. Sasa hivi anaendelea kuwepo katika Ekaristi Takatifu, wanasema ni mkate tu, kwa hiyo sio Mungu. Wanakosa kumwabudu Yesu katika Ekaristi, wanaenda kutafuta asiko, wanapata matatizo yanaongezeka, wanaendelea kulia. Yesu yupo katika Ekaristi Takatifu. Yesu yupo. Ekaristi Takatifu ni nini? Tuseme pamoja, Ekaristi Takatifu ni? Mbona tumesahau? Ekaristi Takatifu ni nini? Ni Yesu mzima, sio Mungu. Haya, tuyatafakari sana maneno haya. Tunamtafuta asiko. Narudia maneno haya, nitakuwa naendelea kusema. Watu wengi tunapita hii barabara kana kwamba yeye hayupo hapa. Mtu unaweza kuacha kazi zako kwa dakika mbili, fika hapa nje. Bahati nzuri kioo chetu kinaonyesha mpaka kwenye tabernakulo. Piga goti hapo, sali, sema tu asante, endelea na safari yako. Kila Mkristo hilo linawezekana. Upite hapa, utafika hapo, utaona, utasali, utaendelea na safari yako. Niwaalike hata wanakwaya Ijumaa jioni wanafika kusali, wanaweza kutenga dakika chache waje kwenye baraka ya Ekaristi. Mara nyingi tunakuwa peke yetu. Ni kweli, ni kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Ili natoa mwaliko kwa wote, lakini msijisikie vibaya, kwa wote kabisa. Kila mmoja anahitaji baraka ya Mungu. Msiseme padre hatukujua. Mimi nawajulisha. Msije mkaanza kuogopa, kupata wasiwasi. Hapana, Mungu ana baraka nyingi sana. Ni wewe unashindwa kuzitafuta mahali zinapopatikana kwa usahihi. Fika, barikiwa, endelea na safari. Kwa hivi tumetenga Ijumaa ya kwanza ya mwezi, kila mtu apate nafasi ya dakika moja, fika uondoke. Dakika 10, fika uondoke. Una majonzi, kaa siku nzima. Kila kitu kinawezekana. Unatamani kumshukuru, fika na ushukuru. Siku nzima inawezekana. Ni wewe ushindwe kubarikiwa na usilalamike, kwa sababu baraka Mungu ameziweka tayari, zipo tayari, wa kuwabariki ndio hawapo. Wako bize huko. Yesu anakaa hapa anasubiri wa kumbariki, wewe uko bize huko na mambo yako ya peke yako, ukilalamika hakuna nini? Baraka. Sasa jipange. Wewe baba unashindwa mafanikio, unakosa muda wa kupangilia na kufanikiwa. Mama unalalamika, ndoa zenu mnalalamikia ndoa zenu. Fikeni umuhusishe yule ambaye mlifika mkasali hapa mkasema na ahidi. Fikeni hapa kanisani. Tumsifu Yesu Kristo. Muulize jirani yako, utafika kuabudu Ijumaa? Usisubiri jibu lake. Yawezekana atakupa jibu sio la lisilotoka wapi wewe. Ijumaa ya